Nitoe shukrani za dhati kwa waandishi wa habari kutoka media tofauti tofauti, especially online, kwa kuitikia wito, kwa kuacha shughuli zenu mkasema mje mtusikilize. Asanteni sana kwa muda wenu, asanteni sana kwa kuacha mambo mengine yote mkaja kwetu sisi wenye raha za Uswahilini. Mmeshakula miguu ya kuku lakini bado eh? Okay. Raha za Uswahilini especially leo. Leo ni kuelekea tarehe 18 mwezi wa 10 2020 katika tukio zima sasa la raha za Uswahilini. Kwa miaka 10 tumekuwa tukifanya Kitchen Party Gala katika level fulani ya mwanamke wa juu na kati, lakini hapa chini unakuta wanakwambia jamani, mbona sisi huku mnatusahau? Na sisi tunatamani kuja kwenye haya majukwaa, labda hatumudu gharama, maana kuja sisi tuna sare ya kitenge, kitenge 40,000, hujalipa kiingilio 40,000, naona huko level zingine. Kwa tukaamua tuishushe sasa, turudi kwa mwanamke ambaye yeye yuko mtaani. Ni kawaida tu kusikia kwamba sisi kwetu Uswahilini, kwa hiyo kuna namna yenyewe wameshajiwekea lifestyle yao. Kwa hiyo tukaamua tuwafate huko, tuwalete sasa katika mazingira tofauti, wasikilize, waburudike, wajifunze, waelimike na zaidi kuwa empower, kwa sababu hii safari imeanza muda na tumekuwa tukienda mitaani. Mitaani kina mama wengi wanapata kipato chao cha siku kwa zile biashara za mtaa. Ndio kama hawa kina mama wanaouza miguu ya kuku. Ukienda Tandale, ukienda Kinondoni, ukienda Tandika, ukienda Mbagala, jioni kama saa hizi unakuta kina mama wanauza supu za miguu ya kuku, wanauza miguu ya kuku ya kukaanga, utumbo, ufirigisi. Hicho anachokiuza kesho asubuhi watoto waende shule, kodi zilipwe, na unakuta wamejenga, wamenunua viwanja, maisha haya ya kimtaa kwa biashara hizo ndogo ndogo za kimtaa. Kwa hiyo tukaona tuwatambue na kuwapa thamani hiyo katika level hiyo ambayo tumeona tusiwaache. Kwa hiyo wadhamini wetu Camel, kuna mama tulienda Kinondoni, yule mama anapika mtaani Moscow kule, anapika chapati na maharage, ndio biashara yake ya kila siku. Kwa siku anapika kilo 50 za unga wa ngano. Biashara hiyo inasomesha na imesomesha watoto toka wadogo mpaka wamekuwa, wameoa, wameolewa for miaka 38. Kwa hiyo tumependa kutambua vitu vingi ambavyo vinafanywa na wanawake wa kule na kuwa empower na kuwaleta huku watu wawaone, wasikie hadithi zao za kila aina. Nani hawajui mama lishe? Huko ofisini unapiga mishe zako, lakini mwisho wa siku utaenda kula wali maharage kwa mama fulani hapo hivi na nyama zako mbili na mchicha wa 2500. Umeona eh? Kwa hiyo ndio lifestyle yao, lakini mwisho wa siku lazima tukae nao tuwape madini tofauti tofauti, namna wanaweza kujiongeza, namna wanaweza kujiongezea thamani. Ndio sababu ya kuleta hii raha za Uswahilini. Tumeipa swaga kidogo inogenoge. Sasa mimi ni Dina Marios, nipo EFM, nina wenzangu Sofia Amani, Swebe Santana, Dr. Kumbuka, Jamvi la Uhondo, MC Mama Tariki, kuna Chichi, kuna Snura, DJ Timba, DJ Kon, wote tunaleta Uhondo. Uhondo umetimiza miaka 5 na sisi tumekuwa tukiongea na Waswahili. EFM, Uswahili, Waswahili ndo zetu, ndo maisha yetu, ndo tunavyoishi. Kwa nini kwa pamoja tusishirikiane katika hili jambo? Kitchen Party Gala imetimiza miaka 10. Uhondo umetimiza miaka 5. Kwa hiyo kwa pamoja tunaleta raha za Uswahilini. Kwa hiyo ndio maana mko hapa. Leo ni intro tu, muelewe vitu vinavyoendelea, burudani zitakazofanyika pale, wadhamini tulionao, vyakula vitakavyoliwa. Though kutakuwa kuna vyakula vingine vya kizunguzungu vitakwepeka, lakini vile vitatawala sana ile tarehe 18 mwezi wa 10 2020. Mswahili haendi shughulini bila sare. Na sare kwetu Uswahilini tunavaa kijora. Hichi kijora huwa kina kazi nyingi sana kwa sababu hataki kubanwa. Aina ya mziki tunaocheza Uswahilini tunataka mwili utepete tepete, yani usibanwe, unakuwa yani uwezi. Ukivaa sasa hiki kijora nyama zenyewe zinacheza bila sababu. Umeelewa? Moja ila wanasema mji, kuna mji wa blue, kuna mji wa kijani, kuna mji mwekundu, kuna mji mweusi. Kwa hiyo mtu anajichagulia rangi aipendayo. Kuna tickets zetu Utanunua tiketi 20,000. Katika hiyo 20,000 ni tiketi pamoja na kijora chako. Nenda kakitie swaga zako, wanajua wenyewe mambo yao wanayofanya watoto wa Uswahilini, watoto wa mjini wenyewe wanajiita hivyo hivyo. Wanakitia mambo. Basi tunakutana tarehe 18 mwezi wa 10 2020. Burudani zitakuwa nyingi za Kiswahili, vibao kataa, mambo ya baikoko, mambo ya taarabu taarabu pale, mambo ni mengi, mziki wa singeli, yani lazima tuuruke. Mswahili bila singeli vinaeleweka? Hapana. Umeona mambo hayaendi, lazima mambo ya taradadi siku hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha na nyinyi mmekaribishwa, mje muone mambo yanavyokwenda ya Uswahilini. Leo tulikuwa tunafanya tu introduction pamoja na hii press yetu hapa na wadhamini wetu na sisi, na muelewe nini tunataka kufanya tarehe hiyo, na mnakaribishwa sana. Tutakuwa live TVE, E-Digital na maeneo mengi. Hata nyinyi mkija mtaweza kuonyesha matukio yetu mbalimbali ambayo yatakuwa yakijiri pale, kuweza kuwafikia Watanzania wengi sana. Na zaidi ni raha za Uswahilini, Kitchen Party Gala miaka 10, Uhondo miaka 10. Naitwa Dina Marios, asanteni sana. Lakini kinachoenda kufanyika, ndio maana ulisikia nimegusia empowerment, kumwezesha mwanamke wa Uswahilini na harakati zake. Lakini unajua mara nyingi ukiongelea zaidi vitu serious watu wanakuwa utatupa mambo serious kivipi? Lakini mlegezee Mswahili. Mswahili katika sifa zake hapendi mambo magumu. Unajua Waswahili wana sifa zao, eh? Anataka mambo uyarahisishe. Yaani ukimpa vitu vigumu anaona unamchosha. Ndio maana tukaleta raha za Uswahilini ili kumrahisishia mambo ayaone si magumu. Na moja ya raha hizo ni pamoja na kumwezesha. Kama umekuwa ukifuatilia, tumekuwa tukiingia mtaani kuona kina mama vitu gani wanafanya. Kuna madereva bajaji, kuna madereva bodaboda, kuna madereva wa magari makubwa, madaladala, wapishi kama hivyo nilivyoongelea, wapika miguu ya kuku, kuna wanaokanda ngano na kupika chapati kama hivyo nimeelezea, kuna mamalishe, kuna wanaotembeza mahindi ya kuchemsha, kuna wanaotembeza uji. Yaani kuna vitu vingi kina mama wanafanya kwa udogo, lakini si kidogo, ni kikubwa. Kwa sisi tumependa kuwatambua, watakuja katika jukwaa letu na kuna uwezeshaji ambao watafanya. Kuna wale ambao watapewa tuzo zao maalum, kuna ambao wataongezewa mitaji, kuna ambao watapewa vifaa vya kuweza kuendeleza zile biashara. Mtu anakanda unga ngano kilo 50 kwa mkono, kwa nini asipewe mashine ambayo inamwezesha kukanda hata kilo 100 per day? Tena hiyo kilo 100 nime underestimate, ana uwezo wa kukanda kilo anazozitaka yeye. Umeona? Anachoma chapati kwa chuma cha kawaida tu hivi. Kuna majiko maalum ana uwezo wa kukanda hata wa kuchoma hata chapati 10 kwa dakika tete, amemaliza akaendelea. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vitafanyika pamoja na hizo empowerment. Tumeweka burudani. Kama nilivyosema, Mswahili hataki mambo magumu. Kwa hiyo lazima umpe sababu ya kiburudani, burudani ya kuja. Kwa hiyo ndio maana tumeweka burudani za kutosha. Tutafundishana mambo mengi kuhusu malezi, kuhusu kujitegemea, kujitambua. Inawezekana wewe ni mtu mzima miaka 50 lakini bado hujajitambua. Kuna vitu tukumbushane. Kwa hiyo tutaelezeana vitu vingi na kufundishana vitu vingi na kukumbushana vitu vingi sana katika maisha ya kila siku, kwa sababu kila siku mimi naamini binadamu ni mtu ambaye akili yake iko open kupokea mafunzo mapya, elimu mpya, ujumbe mpya, taarifa mpya.
Haya, kuna swali.
Kwa wale wote ambao waliitikia mwitikio wetu wa kualika usiku huu wa Uswahili. Nikishukuru tena kwa namna ya pekee Buska kwa kuweza kutu host siku ya leo hapa na kuwa sehemu ya Women in Balance Kitchen Party Gala. Nikishukuru wadhamini kwa namna ya pekee kwa kuwa pamoja nasi pamoja na waandishi, asanteni sana, na tunaamini kwa kupitia nyinyi taarifa itaenda zaidi, na taarifa tu sio ya event, na ni taarifa tu kwamba wanawake bado tunafanya vitu pamoja na tunawezeshana, na kwa kupitia furaha pia tunaweza tukaelimishana na kukua pamoja. Asanteni sana.
Asante.